Mshambuliaji wa klabu ya PSG Neymar Jr imeelezwa kuwa huenda pengine katika siku chache zijazo akaondoka katika klabu ya PSG, na hiyo ni mara baada ya msimamo na matamshi ambayo aliyatoa Nasser El Khelaifi, rais wa klabu hiyo, kuhusiana na kutaka wachezaji ambao watacheza mpira na kuitumikia kazi yao. Katika maelezo ambayo aliyatoa yametafsirika kuwa alikuwa akimlenga hasa mchezaji Neymar Jr, akimchukulia kama ni mchezaji ambaye amekuwa akitafuta sifa zaidi kuliko kucheza mpira. Sasa hii imezua tabiri mbalimbali kuhusiana na maoni hayo, ikieleza kuwa maneno hayo yamemkasirisha Neymar pamoja na wafuasi wake, na baadaye imeripotiwa kwamba anaweza kuondoka katika klabu hiyo. Sasa pamoja na yote hayo, uhamisho wa kudumu unaweza kuwa ni mgumu sana kutokana na fedha ambazo zitahitajika ili kuondoka katika klabu hiyo. Badala yake, wazo la mkopo limeelekezwa ambapo sehemu au mishahara yote ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 kwa sasa ya euro milioni 35 itatolewa na klabu yake mpya. Hapa kinachoangaliwa zaidi ni sehemu ambazo Neymar pengine labda anaweza kutua hata kwa mkopo kama endapo ataondoka katika klabu ya PSG. Klabu ya kwanza ni Barcelona, ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia mwelekeo wa Neymar kwa nia ya kumnasa arejee tena klabuni hapo, lakini kwa sababu moja ama nyingine kurejea kwake hakujawahi kutimia licha ya kile ambacho kimekuwa kikionekana kutamaniwa sana mara kwa mara. Na sasa kwa kuzingatia ugumu wa fedha wa klabu hiyo ya Barcelona ambao unaendelea kukumba mpaka hii leo, inaonekana kuwa ni kama ndoto tu. Barcelona wanajaribu kujiimarisha licha ya kuwa na bajeti ndogo. Hata hivyo, kuna uwezekano mdogo wa Neymar kutua hapo. Klabu nyingine ambayo pengine labda inaweza kuwa na uwezo wa kumnasa Neymar ni klabu ya Bayern Munich, na hii ni moja ya timu ambazo zimekuwa zikihusishwa mara kwa mara na Neymar katika miaka kadhaa. Bayern wamemsajili mchezaji bora wa dunia Sadio Mane, na nyota huyo wa zamani wa Liverpool, na anacheza katika eneo sawa na la Brazil huyo. Sasa sio kama hawajajaziliza vizuri katika eneo hilo ama kukamilisha vizuri eneo hilo, lakini bado wanaendelea kuhitaji wachezaji zaidi, huku akiwa na wakali kama Serge Gnabry, Kingsley Coman pamoja na Leroy Sane ambao bado wanaweza kumhitaji pia Neymar. Uwezekano wa kuondoka kwa Robert Lewandowski pia kwenda katika klabu ya Barcelona kunaweza kutengeneza nafasi ya kutua kwa Neymar. Lakini klabu nyingine ambayo nayo katika msimu huu imekuwa ikitajwa sana ni klabu ya Chelsea. Kwa sasa kuna majina machache sana ambayo hayapo katika rada za mmiliki mpya wa Chelsea, Todd Boehly, na anaweza kuona fursa ya kumpata Neymar kuwa ni nzuri. Chelsea imekuwa ni klabu ambayo inatajwa mara kwa mara kwamba inaweza kuonyesha nia ya kumtaka mshambuliaji huyo, jambo ambalo mchezaji mwenzake wa kimataifa Brazil Thiago Silva anatamani zaidi litokee. Hata hivyo, kocha wa zamani wa PSG Thomas Tuchel yeye haaminiki kuwa na nia ya kumchukua Neymar na kumleta hapo Stamford Bridge. Badala yake atawalenga kina Rafinha, Raheem Sterling pamoja na Ousmane Dembele. Timu ya Newcastle hii ikiwa ni moja kati ya klabu ambazo zina fedha kwa sasa na pengine ina nia kupata wachezaji wakubwa, basi huenda pengine labda ikawa ni nafasi yao nzuri sana kuweza kumnasa Neymar, na kwa kuwa tayari wametumia fedha nyingi, Januari wamiliki wapya watakuwa wakitafuta saini ya nyota wakubwa. Klabu nyingine ni Manchester City ambayo jina lake mara kwa mara limekuwa likihusishwa na klabu hiyo na imeibuka tena katika wiki za hivi karibuni. Mchezaji huyo hajawahi kuficha nia yake ya kufanya kazi pamoja na bosi maarufu wa Manchester City Pep Guardiola. Ingawa hii ndiyo aina ya usajili ambayo uongozi wa Manchester City ingetamani sana katika miaka ya awali ya uongozi wao, pengine wamevuka hitaji la uhamisho. Mafanikio ya hivi karibuni ya Manchester City yamejengwa juu ya misingi ya timu inayofanya kazi kwa bidii na yenye mshikamano badala ya kutegemea nyota mmoja. Manchester United nayo inatajwa tajwa ikiwa ni moja kati ya klabu ambazo hazijashindwa kufanya uhamisho wa fedha nyingi, lakini kwa mara nyingine tena fursa hii labda imekuja kwa kuchelewa sana. Kocha mpya Erik ten Hag bila shaka atakuwa akitafuta kuondoka ama kutoka kwa aina za usajili ambazo zimeielemea timu ya Manchester United tangu kuondoka kwa Alex Ferguson na kuchangia kumaliza kwao vibaya katika ligi kuu msimu uliopita. Wengine ambao wanasemasemwa ni klabu ya Real Madrid ambapo kwa muda mrefu imekuwa na ndoto ya kumsajili Neymar.
Hata alipokuwa mchezaji wa Barcelona, lakini pamoja na klabu nyingine katika orodha hii, hii timu hamu ya kumsajili Neymar imepungua katika miaka ya hivi karibuni. Mshindi wa mechi ya fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya Vinicius Junior anaonekana kuwa ni lulu zaidi pale Bernabeu na anaonekana kuwa na uhakika wa kufikia ama kuzidi ushujaa wa uchezaji wa Neymar. Real Madrid inaonekana kuwa na nafasi katika mkono wa kulia, lakini tayari imependekezwa kuwa Neymar sio chaguo ambalo wanalifikiria kwa sasa. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa mchezaji Neymar Junior. Ni kweli ataondoka, manake bado zipo katika mfumo wa tetesi, ama pengine ni maneno tu yanazungumzwa, tunasubiri. Lakini hizo ndizo klabu ambazo pengine labda zinaweza kutunisha mifuko yao kidogo hivi na hata kunasa saini yake. Mimi ni Harith Jaha.